Ni ziara ya Kamisheni ya Ziwa Victoria iliyopo chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kukagua miradi mbalimbali iliyoanzishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika wilaya ya Magu ili kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi pamoja na kurahisisha shughuli za kilimo cha umwagiliaji kwa wananchi.
Mwanzo ilikuwa ni shida sana, lakini kwa sasa hivi toka umenani mradi umekuja umetusaidia sana wakati wa kiangazi. Yaani maji tulikuwa tunayatumia kwa kilimo, kumwagilia sehemu mbalimbali za hapa maeneo ya hapa karibu. Baadaye tena tulikuja kunani kuhusu haya maji, maji yalikata kabisa yale ya maji ambayo tulikuwa tunatumia kule majumbani. Huu mradi ndio umetusaidia, maji yakawa yanapanda kuja kule kule tunayatumia.
Serikali cha kufanya iangalie na sehemu nyingine ambapo kuna shida za maji kama hizi, ijaribu kuweka mikakati kama hii ili watu waweze kutoka kwenye shida ya maji.
Sambamba na hayo, Katibu Mkuu Wizara ya Maji Profesa Jamali Katundu amesema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo ina malengo makubwa ya kufanya panuzi na uendelezaji wa mradi huu.
Lakini lengo kubwa pia ni kuangalia ni kwa jinsi gani sasa tunaweza tukafanya upanuzi wa mradi huu, scale up. Wenyewe ni mashahidi, serikali kupitia Wizara ya Kilimo ina program ya Building Better Tomorrow ambayo huu ni mwendelezo, ni program ambayo ameanzisha Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania pamoja na haya mabadiliko ya tabia nchi watu wanakuwa na shughuli mbadala za kuweza kufanya.
Naitwa Dr. Masinde Bwire, ni katibu mtendaji wa kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa kamisheni ya Ziwa Victoria Dr. Masinde Bwire amesema kwa wilaya ya Magu mradi huu umekamilika kwa kiwango cha 100%.
Kwa hapa Magu wamefanikiwa kwa 100% na nchi zote zimefanikiwa kwa 100%. Kama nilivyosema pale awali tukiwa kwenye ofisi ya mkurugenzi, huu mradi umekuwa ni wa mfano duniani. Umefanikiwa kwenye miradi inayotekelezwa ya kikanda kwa maana ya regional projects. Ni mradi uliofanya vizuri zaidi. Umekuwa namba 1 kwenye mfuko wa Adaptation Fund. Hata UNEP wamekiri utekelezaji wake ni wa kiwango cha juu. Na sisi Jumuiya ya Afrika Mashariki na kamisheni tunajivunia nchi zetu wanachama na wizara za kisekta, hasa hapa Tanzania ofisi ya makamu wa rais na halmashauri kwa maana ya mkurugenzi wa halmashauri ya Magu wamefanya kazi ya maana, ya kutukuka, ya kufurahisha, ya kujivunia, na tungependa miradi mingine yote itekelezwe kwa kiwango hiki na watu wote waweze kufurahia matunda ya kazi hizo. Unaona teknolojia, unaona utendaji bora, unaona weledi, unaona utawala bora. Tumefurahi. Tunashukuru kamati ya uratibu ya ofisi makamu wa rais na kamati ya uratibu ya mkurugenzi.
Licha ya urahisishaji wa kilimo cha umwagiliaji kwa wananchi, mradi huu umeenda mbali zaidi na kuwaona wakina mama wafugaji.
Karibuni wageni wetu, karibuni wageni wetu, ingawa mmechoka lakini tunawaomba mpumzike.
Tunashukuru huu mradi kwa kuletewa, maana uongozi wa serikali umetujali sisi kama wanawake. Tumejaliwa na bahati, kama ilikuwa ni kucheza bahati nasibu, tulibahatika tukashinda. Tukapata ile kondoo, tuliomba kwanza kondoo 50. Baada hapo tukajaribu labda tuongezewe, lakini mradi ulishaga kuwa tayari umefunga, tukapewa tu wale kondoo 50. Wale kondoo 50 wamezaliana wakafika 91. Kwa hiyo sasa hivi tunaishukuru serikali kwa kutujali. Baada ya hapo tunaiomba serikali tena izidi kutujali, tuongezea miradi, maana huu mradi tumeshauweza.
Nimesimama kushukuru kwa serikali yetu inayoongozwa na Rais Samia. Nimesimama kuishukuru sana hiyo serikali, imeshatuwezesha sisi wanawake, inatujali mpaka sasa tunaendelea, mnavyotuona tunang'aa, tunang'aa kwa ajili ya Rais.
Rais Samia ena faida.
Mimi ni God Bless Dula, News Update Media.